Vipi mwanangu?
Ah, ambie ndugu yangu.
Tala zatoka juzi.
Ah, fresh. Ah, fresh kaka, ambie. Kwanza umeniona? Ah, umeniona she?
Una mwanangu.
Ah, usinigeuze sasa hivi.
Sasa mwanangu ndo nguo gani umevaa hii mwanangu?
Ah.
Wewe ubwabwa ushe nani?
Wewe mimi mahali, mimi mahali mtu mkubwa, mtu mzito hapa.
Sasa mwanangu, kabla ya yote. Juzi vipi katika shughuli pale?
Ah. Katika shughuli bwana, ile ilikuwa pambe. Sema Mbaya hiyo. Hebu kwanza nipe michongo, maana wewe ni mtu wa michongo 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 michongo.
Sikiliza sasa mwanangu, kuna mishangazi pale miwili ilikuwepo. Sema sasa katika pale mishangazi miwili katika kijiji hichi hapa nataka tuikamate. Mimi sasa mimi nimekamata shangazi gani? Yule pale shangazi yule anamwona kama alikuwa anacheza cheza sana siku katika shughuli yule pale shangazi mweusi mweusi yule kavi hapa ameumia hapa.
Ah. Yaani hapa nilikuwa nimekaa ndo nikaa na zoom shangazi upi?
Ushampata dada?
Nishampata. Sasa sikia.
Eh.
Mimi hapa bwana, kama ni mimi hapa mimi nakamata mke wa shehe.
Mkashe.
Mke wa shehe. Mbona mimi nishakuwa mwalimu hapa? Kwa hiyo nikikamata mke wa shehe, na mimi nakuwa shehe.
Eh, ndo maana. Sasa umesikia ipo vipi? Kabla ya yote, huo mchongo tufanye kesho asubuhi sana.
Nimekuita hapa nina shida. Yaani nina maswali kadhaa nataka kuuliza. Wewe ni mwenyeji hapa kijijini eh?
Ndiyo, mimi ni mwenyeji, sijui nikusaidie nini.
Asante. Kuna mkaka mmoja hivi namuulizia. Yaani mrefu si mrefu, saizi ya kati kama kamongo. Mweupe kiasi. Sijui unamfahamu?
Ninamfahamu shoga yangu. Una shida naye gani?
Mimi nina shida naye. Wewe ukinielekeza kwake, yaani ukielekeza anapopatikana kwa sasa hivi, nitakushukuru sana maana nina shida naye muhimu.
Kukuelekeza naweza mpaka pa kumpatia, lakini siwezi.
Sasa uwezi vipi?
Nimempiga tukio kubwa sana mpaka kutana naye naona aibu.
Tukio gani hilo?
Nimemsingizia nina mimba yake.
Toba. Makubwa. Sasa wewe unamsingizaje mtu ambaye hujawahi kulala naye hata kitanda kimoja wala kushia shuka?
Ukali wa wazazi wangu ndio umenifanya mpaka mimi nimsingizie. Na tumeenda mpaka nyumbani kwao. Tumefanya fujo sana. Baba yangu na mamangu wamefanya fujo sana.
Shehe akiwa ameondoka zake asubuhi kule kwenda kuchukua zake mishikaki. Nani yule Max anafanya kazi gani yule mshangazi mwingine hata simjui. Sasa pale Max asubuhi anakopoa yupo asubuhi mimi namkuta galodi. Kwa hiyo hapa tunapiga kwanza charada cha chapo, si unajua?
Eh.
Sasa acha kitambaa changu wewe vipi wewe?
Ah, naambia ni kwako sikiliza, unajua?
Kesho asubuhi tunaenda kuwafuata pale mishangazi. Mmoja mmoja tunani kwanza unaanza kwangu mimi. Alafu kutoka kwangu mimi tunaenda kwa shehe. Sema kwa shehe, kwa shehe pale mwanangu hapo tutasoma rubadili pale.
Ah, yaani mimi hapa mwenyewe shehe, unajua. Sema sawa, mimi nimekuelewa. Unajua tutaenda. Tunaanza kwa yupi?
Kwa shangazi yangu mimi lile shangazi nilikamata mimi lile shangazi ile ndo mimi ninalolitaka.
Sema na msuli ule.
Eh, mwanangu afa anaonekana kweli ana msuli kwa sababu hapa kavya aliumia, sio alifanya nini? Sasa umesikia kwanza wewe huku ulikuwa unaenda wapi? Wewe huku umetoka wapi?
Huku mimi nimetoka nyumbani.
Unaenda maskani?
Eh.
Sasa mimi nimetoka maskani unajua siku ya tatu sijamuona pi ujue.
Yaani mwenyewe simuoni yule, yaani eti dogo. Simuoni mwanangu, yaani sijui kapotea, sijui kafariki, sijui kakimbia.
Sasa umesikia? Tuondoke tukamsake pi mpaka tumpate.
Kwa hiyo tuongozane.
Tuongozane tena turudi huku maskani. Tukamsake vijue vyote.
Ah, tuondoke.
Tuondoke huku.
Ah, kumbe huko.
Eh.
Yaani sasa kabisa.
Kwa hiyo jinsi ya kukupeleka pale, ndugu yangu, labda unisaidie.
Kwa hiyo sasa mimi nampataje pataje?
Kumpata utampata, ila nisaidie nikusaidie. Huwezi acha.
Sasa wewe mimi nakusaidiaje wakati mwenyewe nina shida? Yaani naweza kutanguza shida yako kabla ya kwangu mimi.
Ya kwako rahisi ndugu yangu. Shida yangu ni ngumu. Na shida yangu tu ukaniombea msamaha tu kwa yule kijana na dada yake basi.
Jamani wewe uliona wapi jamani? Yaani natanguza shida yako aliyakuwa ya kwangu bado hata sijakubaliwa mtoto mimi jamani.
Hivi unajua shida yangu ni ngumu kiasi gani?
Okay, sawa. Mimi nitakusaidia. Nitaitanguliza shida yako kabla shida yangu. Ndio unapotaka?
Ndio.
Haya, nitakusaidia. Nampataje?
Twende.
Ni huko.
Huku ndio.
Haya, twende, ngoja jitangulia.
Yaani hapa ikifika Idi umu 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 umu.
Oa mwanangu.
Ah, mshangazi, mshangazi njoo mama.
Au sio? Ndo mwenyewe huyu mwanangu.
Unasemaje?
Yaani hapa tumekuita. Rafiki yangu huyu ana shida na wewe. Ana vitu muhimu anataka kukwambia.
Shida gani?
Sasa ndo nipige.
Ongea.
Mambo.
Kwa Yesu.
Ujanja.
Wewe acha kuongea ulichonisimamishia.
Acha basi naye, mbona una kwa una kidole na vidole vizuri, hebu subiri.
Wewe mvulana.
Hebu kwanza.
Hebu ongea bwana unachoniitia, mimi nachelewa.
No, basi naomba hata mkono wako mmoja nitaongea.
Mkono wangu wa kitu gani? We mwanga.
Mbona hivyo jamani?
Umetumwa uje uchukue nyota yangu.
Unanifanyia hivyo jamani?
Samahani.
Hebu nisikilize basi.
Ongea ulichoniitia.
Hebu nisikilize basi. Acha.
Mbali mkono na mimi. Mbali.
Yaani ngoja, unajua nini? Huyu kuna vipaji. Yaani usiona anazunguka. Yaani wewe umebarikiwa. Alafu wewe mzuri. Shida utambui. Yaani rafiki yangu mimi hapa ni hapa moyo. Moyo wake umetoboka. Sasa tukitaka kuziba kiraka ni wewe hapo, tunaziba hapa anapona. Kwa maana kwamba rafiki yangu mimi anakupenda wewe hapo. Mbona uelewi? Shangazi vipi?
Hivi nyinyi mnalaana au kitu gani? Hivi nyinyi wakuniambia mimi unanipenda mimi? Kweli? Hivi ninavyoongea unielewe?
Hebu tulia basi. Mbona mama ueleweki wewe?
Hata kitu gani unamwona adabu ya huyu unayesema rafiki yako?
Sasa wewe mbona?
Hata kitu gani anachonigeuzia nyuma mimi? Anigeuza mimi kwa tena. Wewe alafu na wewe mwenyewe uliyetumwa.
Yaani unajua nini? Wewe baba.
Wewe.
Mama.
Toka.
Kukupenda tena staki, nimekoma staki kukuona, hanarudia tena staki kukuona staki, nimekoma.
Kiukweli siwezi kuishi mbali na wewe, maana unafanya mwenzako ninywe nilewe.
Shehe, shehe, shehe. Vipi kaka? Una mawazo gani?
Ndugu yangu, yani
Na kuita usikii, sijui unafikiria nini ndugu yangu.
acha kabisa ndugu yangu, yani hapa kichwa changu kimechanganyikiwa, nasikia kuwashwa balaa mtindo mmoja.
Pole sana, pole sana. Ehe, shida nini ndugu yangu?
Bwana, huu mguu kwanza ulikuwa kwako kabisa kabisa.
Ulikuwa kwangu mimi? Basi heri tumekutana.
Nimetoka nyumbani kwangu nikasema nije nikufuate.
Ndio.
Shida kubwa hivi swala lilokuwa mtaani hapa inazagazagaa kila kona. Sijui umelisikia lakini
Swali mwenyewe linanumiza sana akili ndugu yangu shehe. Yaani linanumiza akili vibaya mno ndugu yangu.
hivi wanawezaje hawa watoto wa kike wanawake zetu wanaweza kufanya mambo kama haya? Eh?
Mimi mwenyewe huwezi kuamini, nimegombana naye usiku kucha. Naongea naye, nabishana naye, lakini inaonekana yani ni mtu ambaye anapenda sana vigodoro.
Sasa bwana, huu mguu ulikuwa kwako kama nilivyokuambia.
Sasa
Lengo hasa nije nimkanye mke wako. Sawa sawa?
ndio.
Habari za kuja nyumbani kwangu, anatoka nyumbani kwako na waitu. Anakuja kwa mke wangu nyumbani kumpitia kwenda kwenye vigodoro. Hicho kitu mimi sikitaki. Yaani nilikuwa nakuja kuwasha moto huko nyumbani, bahati nzuri wewe ni rafiki yangu, tumekutana hapa na nakuheshimu.
Sasa mimi mwenyewe nilikuwa nakuja kwako kwa sababu mimi kaniambia vipi, mke wako ndo alimpigia simu.
Eh?
Mke wako wewe ndo kampigia mke wangu mimi simu, ende wapi kwenye kigodoro. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa nakuja huko kwako nikuelekeze tabia anazofanya mke wako kumchukua mke wangu anaondoka naye, mimi sijapenda.
Sasa nimepata picha. Nimepata picha. Sawa eh?
Ndio.
Hawa watakuwa na familia. Wanataka kutuchezea sisi akili, kutufanya kama jongoo na kunja hivi na kwenda hivi.
Oh, umenitambua hilo, umenitambua hilo, umenitambua hilo.
Ni upumbavu wanaofanya. Sasa kwa kuwa mke wako hayupo na mguu ulikuwa kwenda kwake kumkanya na kumuonya. Sawa sawa eh?
Ndio.
Na wewe ulikuwa unasema unakuja nyumbani kwangu. Nafikiri itakuwa ni sahihi twende. Ila utakapofika pale hakikisha unamkanya na anakanyika.
Mimi tena mimi sinaga shombovu.
Kwa sababu mimi masuala ya kunidhalilisha sipendi.
Yaani mimi mwenyewe ni yani mimi kwanza nikienda vitu ambavyo nitaongea sina uhakika kama atakuja kurudia tena.
Hapa mtaani.
Kwa sababu amenichafua sana mtaani. Mimi najulikana bwana.
Hapa mtaani
Alafu mtu unaenda kucheza na watoto wadogo na katika mpaka anashika chini na kwambia, afu watoto hao wana jamani.
nakwambiaje?
Umri wa kucheza na watoto wadogo?
Bwana mkubwa, hapa mtaani mimi naheshimika.
Ndio, ndio.
Sawa eh? Nimeshafungisha ndoa za watu wengi hapa mtaani. Tumeelewa vizuri?
Nakujua vizuri sana.
Hakuna shekhe ambaye Wanamtegemea kama mimi. Umeelewa eh?
Ndio.
Nimesuluhisha migogoro mingi BAKWATA na bado naendelea kusuluhisha migogoro. Sasa inakuwaje mimi leo mke wangu anafanya puzi kama ule kweli?
Si kweli hiyo ni fedheha ndugu yangu.
Eh?
Hiyo kweli ni aibu ndugu yangu.
Sasa bwana sikiliza. Bila kupoteza muda. Naomba twende. Na tukitoka hapo kama itawezekana, kama mke atakuwa karudi, na mimi dukuduku langu haliwezi likaisha mpaka nimuone.
Sawa sawa. Tutarudi. Ni kweli, ni vizuri sana.
Sawa eh?
Yaani hapo umeamua kitu kizuri.
Kwa sababu huu ni upumbavu na ufedhuli wanaofanya.
Ni kweli kabisa. Yaani wanatuzalilisha.
Wanatudhalilisha vya kutosha kabisa.
Watu wanaweza mke wa nani yule anayekata kiuno mpaka analala chini, mke wa shehe.
Bwana Allah.
Jamani kweli. Mke wa shehe mkubwa analala chini anakata viuno.
Bwana twende. Mimi haiwezi kaishia hapo, twende.
Imeniuma sana, imeniuma.